Na ndio maana kuna wakati siwezi kusumbuka na pale mtu anaponionyesha kwamba mimi si wa maana, kwa sababu sihitaji kuhakikishiwa na mtu kuhusu umaana wangu. Mimi mwenyewe najijua ni wa maana. Nisikilize nikwambie, huhitaji mtu akuhakikishie kwamba wewe ni wa maana. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na uhakika kwamba wewe ni wa maana. Kwa nini wewe ni wa maana? Kwa sababu upo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa haijalishi macho ya wanadamu yanakuposition vipi, lakini tunachoangalia ni mbingu zinakuposition vipi. Nisikilize nikwambie wewe, thamani yako haipimwi kwa wingi wa vitu ulivyo navyo, au thamani ya mtu hatuipimi kwa wingi wa vitu vinavyoonekana. Thamani ya mtu tunaipima kwa kile alichokibeba ndani yake. Kwa sababu hiyo Paulo akamwambia kijana wake Timotheo siku moja, akamwambia mtu yeyote asiudharau ujana wako. Na mimi ninakwambia hakikisha humpi mtu yeyote nafasi ya kukushusha thamani yako. Awe amesoma kuliko wewe, awe na pesa kuliko wewe, vyovyote alivyo, lakini hakikisha hufungui mlango wa mtu yeyote kushusha thamani yako. Na hakikisha kila wakati unang'ang'ana kuifanya thamani yako ipande. Haleluya! Thamani yako kila wakati ipandishe, kila wakati inyanyue. Usiruhusu mtu akashusha thamani yako. Unajua wakati mwingine watu wanatuangalia, alafu kwa sababu yeye ako na pesa kuliko wewe, anaamua kukushusha thamani yako. Usiwafungulie mlango watu wa namna hiyo. Mwingine anakuangalia kwa sababu yeye amesoma kuliko wewe, alafu anaamua kukuona wewe duni au wewe si chochote si lolote. Nisikilize, usikubaliane na watu wa namna hiyo wanaoshusha thamani yako. Wewe mwenyewe jihakikishie thamani yako. Wewe mwenyewe jitambue kwamba wewe ni wa thamani. Na ndio maana hata watu wangekudharau kwa kiasi gani, wewe ukijua thamani yako wala hutakaa usumbuke na hizo kelele za watu wanaokudharau, kwa sababu wewe mwenyewe umeshakuwa na uhakika na thamani yako. Haleluya, ubarikiwe. Naitwa Pastor Leah Amos. Love you so much. Wewe ni wa thamani. Ndivyo mbingu zinavyokutambua, ndivyo Mungu anavyokuangalia. Sasa kama Mungu anakuona wewe wa thamani, mwanadamu ni nani eti? Kwa sababu tu ana pesa, kwa sababu tu ana magari? No, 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 no. Usikubali ashushe thamani yako, maadamu Mungu amekuona wewe wa thamani. Na mimi nakwambia wewe ni wa thamani. Hata kama leo unalia machozi sana, kule kulia kwako machozi hakuondoi thamani yako. Mapito na majaribu unayoyapitia yasikufikishe mahali ukadhani pengine wewe sio wa thamani. Hapana, ni swala la wakati tu na majira. Kwa wakati wa Mungu utacheka tena. Haleluya, amen.